Mkutano wetu wa tano. Tarehe 15 tulikuwa Mbeya, tarehe 16 tulikuwa Mtwara, tarehe 19 tulikuwa Tanga na jana tulikuwa Arusha. Lakini Waswahili wanasema tembea uone. Leo kuna jambo nimeliona hapa, nimejifunza. Katikati yetu yuko mbunge mwenzetu pale bungeni, maana pale bungeni mlangoni pameandikwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimemwona Mheshimiwa Jesca Kishoa yuko katikati yetu. Ndugu Katibu Mkuu, kwa ridhaa yako ukiridhia, akija akisalimia hapa tutasikia raha sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, umenipa ruhusa. Mheshimiwa Jesca, karibu. Wanasingida wenzako ambao mnaishi kwa upendo sana, na sisi tumejifunza jambo jinsi Serukamba na Mama Martha wanavyoongoza mkoa huu, mnaishi kama ndugu moja, hasa kwenye masuala yenye maslahi ya taifa. Karibu sana usalimiwa Wanasingida wenzako.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Naomba pia niwasalimie kwa salamu mahususi hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM hoye! Nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kupata fursa hii, lakini nichukue fursa hii kukupongeza kwa ziara yako hii muhimu. Tunakaribisha sana katika mkoa wetu wa Singida. Lakini nichukue fursa hii kusema jambo moja. Ni hivi, Mwenyezi Mungu ametupendelea sana kutupa rais mvumilivu. Nataka niwaambie, tumependelewa sana na Mwenyezi Mungu kupewa rais mvumilivu kutokana na yanayoendelea. Rais huyu amekuwa rais wa mfano kwa kuendeleza sekta zote zilizopo kwenye taifa letu. Tunaona sekta ya madini ikifanya vizuri, tunaona sekta ya maji ikifanya vizuri, na sekta nyingine zote ikiwepo ya utalii na nyinginezo. Nataka niwaambie, kwa yeye kuwa rais tena ni mwanamke, ametengeneza presidency kubwa kwa wanawake kwamba tunaweza kuwa viongozi wazuri. Naomba wakati wote tunapofanya dua tusiache kumwombea rais wetu. Tusiache kumwombea nani? Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na mimi binafsi napendezwa sana na utendaji wa Rais Samia Suluhu Hassan. Na ninaungana pamoja na wananchi wote wazalendo wa taifa hili wanaolitakia mema taifa hili kumpongeza Mheshimiwa Rais huyu. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo, wajumbe wa kamati kuu, mzee wa Kasuvi na